Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kipindi cha Saa ya Neema, ni kibomu. Naitwa kwa jina, naitwa Pastor Melinda. Tunapatikana hapa Tandale kwa Mtogole. Karibuni tusikize kibomu cha Saa ya Neema. Haleluya. Somo letu linasema malezi ya watoto wa kiume. Malezi ya watoto wa kiume. Tutaenda kusoma Methali 22 mstari wa 6. Unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Wazazi wengi wa siku hizi wa kwenye kulea malezi ya watoto, especially kwa watoto wa kiume, hawako sawa, wanaweka madekezo sana. Mtoto wa kiume unatakiwa umlee kijeshi, simaanishi kijeshi kijeshi, lakini mtoto wa kiume, kuna wazazi wengine wanabagua, wanaona mtoto wa kike ndio wa kufanya kazi zote nyumbani. Mtoto wa kiume anatakiwa naye awe msaidizi pale nyumbani. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Haleluya. Mtoto unavomlea ndivyo anavyokuwa. Mtoto wa kiume unavomlea, kama kuna mtoto wa kike anapika na mtoto wa kiume unatakiwa umfundishe kupika. Kama mtoto wa kiume mtoto wa kike anafanya kazi labda za usafi, mtoto wa kiume anatakiwa awe msafi. Unapomfundisha kupika, kuna leo na kesho atakuwa mume bora, atakuwa baba bora, atakuwa hata kwa familia yake, hata kwa ndugu zake. Siku umeumwa hauna dada, hauna nani, yeye ndio atakusaidia. Haleluya. Lakini wazazi wengi wa siku hizi watoto wa kiume wanaona kama wao ndo special, kwamba wao hawastahili kuosha vyombo, wao hawastahili kupika, wao hawastahili kumlea mama baba, wao hawastahili kufanya kazi zozote. Wewe mama, wewe baba, acha. Mtoto wa kiume ukimlea ndio anaanza kulea hawa mashoga hawa. Sasa siku hizi watoto wanaenda kubadilika tabia mbovu, wanakuwa na tabia mbaya. Mtoto wa kiume unapomlea kwa mama anapotoka ndivyo anavyoenda kuwa mume katika familia. Sasa mtoto wa kiume ukimlea kilele mama katika familia atakuwaje? Lazima uweke discipline kwa mtoto wa kiume. Kwa watoto wa kike hiyo somo lingine nitafundisha siku nyingine, lakini leo niko na watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anapoenda kuoa lazima ajue majukumu yake. Asipojua majukumu yake anakuwaje sasa? Siku hizi watu wengi watoto wa kiume wanakuwa sasa wao sio vichwa tena, wanataka kila kitu walelewe, kila kitu wafanyiwe. Usipomtengeneza mtoto wako wa kiume ndivyo ataenda kuharibu familia ya mtoto wa mtu huko mwingine. Wewe mzazi ndio unaotakiwa kumtengeneza mtoto wako. Mtoto anafanya tabia mbaya nyumbani pale umkanyi. Mtoto anarudi saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8, mtoto anafanya maovu, muuni mtaani anafanya mabaya, unaona sababu ni wa kiume, wewe ni dume unamwambia. Lakini kumbe hujui unachokitengeneza kinaenda kuharibu huko mtoto wa mtu. Mtoto wa kiume usipofundishwa jinsi ya kuwa mume bora, huwezi kuwa mume bora. Mtoto wa kiume unatakiwa, kuna mawili, kuna kuwa mume bora na kuwa baba bora. Sasa sijui uombe upewe lipi, kwa sababu ukipewa kuwa baba bora unaweza ukafaidika, watoto wako wakabarikiwa. Ukapewa mume bora ukafaidika wewe tu, lakini watoto wakawa hata hawathaminiwi. Kuna wanaume wa siku hizi au wababa wa siku hizi wanathamini mapenzi, wanathamini wanawake kushinda watoto. Sasa kama wewe mtoto wa kiume huwezi kujua jinsi uzao wako ulivyotengeneza, uzao wako una thamani gani, uzao una thamani kikubwa kushinda kitu chochote kile. Kama usipomfundisha mtoto wa kiume kujua jinsi gani ya kupenda watoto, high love, high discipline. Mtoto ukimpa mapenzi makubwa ukampa na discipline kubwa, lazima awe mtoto mwema. Lakini ukampa mapenzi tu mtoto, lakini discipline huko tabia ni mbovu, kila mtu anasema mtoto nimemshindwa. Sasa kama wewe mzazi umeshindwa kumlea, kwenye ndoa yake atakuwaje? Si balaa? Ataenda kutesa mtoto wa mtu. Lazima.
Lazima mzazi ufanye jitihada za watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaharibika sana, kuna magenge, kuna uvuta bangi, kuna ulevi, kuna vitu viovu ovu watoto wanaenda kufanya. Ni kwa sababu wewe umemlea kama yai mtoto wako, unamuona kwamba huyu wa kiume astahili kufanya kazi kama za huyu mwenzie. Kumbe wote wanatakiwa wawe sawa. Anapopika apike, anapochota maji achote maji, anapotakiwa lazima umfundishe mtoto jinsi ya kulea, jinsi ya upendo. Kwanza lazima ufundishe wazazi, fundisheni watoto wenu kuwa na upendo. Mzazi usipomfundisha mtoto wako kuwa na upendo, hawezi kukaa na jamii, hawezi kukaa na watu, ataharibu wasichana wa watu, ataharibu watoto wa watu. Upendo ambao hajapewa kwao hawezi kumpa msichana wa mtu. Mfundishe kunyenyekea. Anapojua kunyenyekea anakuwa mtu bora kabisa, kwa sababu Mungu hapendi mtu anaojiinua. Ni kwa sababu ni baba, ni kichwa, ndio unakuja unaweka amri, unakuwa hutaki kusikiliza mtu, hutaki kushauri, hutaki nini, yani wewe ni wewe tu. Katika mapenzi kuna vitu viwili lazima wote muwe, kuna vitu lazima viwe vinataka kufanana. Sijui kama mmenielewa. Haleluya, haleluya. Mapenzi hayataki mmoja ana 100, mmoja ana 100%, mwingine ana 50%. Yanataka kulingana mapenzi ili muweze kwenda sawa. Ndio maana hata mkiongea mnaweza mkaongea mamoja mkaelewana. Sasa usipomfundisha mtoto wako kupenda au kuwa na mtu wa kumfundisha kupenda, kujua nini, maana upendo umebeba kila kitu. Naweza nikawapa mfano mmoja. Juzi tulishangaa sana. Kuna mwalimu wangu mmoja anasema yeye alienda akampikia mke wake. He is very humble. Yaani ni mtu mnyenyekevu sana. Alienda kumpikia mke wake. Kwa nini alienda kumpikia mke wake?